Na mtazamaji wa Ayo TV, tuko msibani kwa mchekeshaji alikuwa nguli kwenye fani ya uchekeshaji na uigizaji, marehemu Pembe, ambaye msiba huko hapa Yombo, na niko na miongoni mwa watu ambao amefanya nao kazi, ameshirikiana nao na wao pia ni waigizaji na ni wachekeshaji, na tutasikia machache kutoka kwao kuhusiana na msiba huu. Pole kaka na msiba.
Bwana, tumeshapoa, ni kazi yake Mungu, hauwezi kupinga. Kwa sababu wote ni wa safari moja hiyo hiyo.
Kaka pole.
Yeah.
Anga, wewe ni miongoni mwa wachekeshaji ambao umekuwepo kwa muda mrefu na umemshuhudia marehemu akifanya kazi na mmeshiriki kwenye kazi za pamoja.
Ndio.
Unaweza kumzungumziaje na unaweza kuelezeaje nyakati zenu akiwa hai?
Pembe kwa kweli ilikuwa ni kama chuo, ni mimi nasema ni full package kwa sababu kila kitu alikuwa anacho kwenye swala zima la uchekeshaji. Kwa hiyo mimi Pembe naona kwangu ni pengo kubwa sana, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunapenda sana, tunapokutana tunazinguana, tunayayushana, masiara masiara yale yanakuwa mengi. Ndio tulivyokuwa tunaishi. Hata tulivyokuwa Bukoba mara ya mwisho hii tatizo linamwanza, tulikuwa naye Bukoba kule. Akaniacha kwenye show 88 ile akageuza akarudi huku, mimi nikaendelea.
Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Ilikuwa hii mwezi wa 8, ilikuwa kwenda wa 9 huu. Huu si wa 10 sijui.
Kwa aliahirisha kufanya show akarudi Dar.
Aliahirisha akaondoka kwa sababu aliniambia, bwana Mtanga, mimi sijisikii vizuri. Umeona, nasikia kama pumzi nikiongea nikilukaluka jukwani zinabana. Kwa hiyo tukamwita yule promoter, wakaongea wakakubaliana, akageuza zake. Mimi nikabaki kule. Na nilivyokuja tukawa tunawasiliana, tukaja nikakutana naye tena mara ya mwisho kama wiki kadhaa zilizopita kwenye comedy ya Kiwewe. Kiwewe aliandaa comedy akatualika, maana tuna taratibu ya kualikana ile. Kwa hiyo tukakutana pale, bwana vipi? Ah bwana ndio hivyo naendelea vizuri. Basi kilichobaki ni kupigiana simu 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 kama wiki mbili kadhaa hivi ndio ikatokea hili.
Poleni sana.
Sawa, kikubwa mimi namuomba Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, lile lungu la Pembe lile kupitia Wizara ya Tamaduni na Michezo, Mwinjuma Hamisi Mwinjuma huyu, liwekwe makumbusho. Vizazi vinavyokuja hivi vidogo wadogo hawa waende wakalione pale lungu lake lile. Ndio.
Hiyo nimesikia, nafikiri nimefika hiyo. Sawa sawa. Kiwewe pole.
Na asante sana.
Mwenzenu ameondoka. Mmefanya naye kazi na huenda mna historia yote. Ulikuwa na lipi?
Mimi kubwa, Pembe na historia naye kwa sababu kwanza ni msanii mwenzangu, pili ni msanii ambaye tuliungana naye Kaole Sana Group, kwa sababu mimi nilivyoingia nilimkuta Pembe na Senga Kaole. Kwa hiyo ni mablaza, ni kaka zangu ambao tuko tunafanya kazi wote kwa ujumla. Ni watu ambao walikuwa wanatuelimisha na kutujenga. Kwa upande wangu wamenijenga sana Pembe na Senga, niingie kwenye hii kazi ya comedy na nisiumbe, nifanye kazi ya comedy kwa ufasaha zaidi. Naam.
Na utamwenzi au utamkumbuka kwa yapi?
Nitamkumbuka kwa kuenzi kazi zake na kutenda yale mema aliyokuwa anayafanya. Yale aliyokuwa anayafanya sisi kuyaendeleza kwa namna moja ama nyingi, kwa sababu hawa kaka zetu walikuwa wakiigiza, anaigiza utosikia hata tusi hata moja kwenye kazi comedy wanayofanya. Kwa hiyo sisi vijana au kama mimi naiga ya kwao, unaweza ukachekesha pasipo kumdhihaki mtu, pasipo kuisema hata serikali ukasema mabaya ya, lakini unaigiza ile comedy iliyokuwa mtoto angalie, kijana, mzee, lika lote liangalie comedy. Kwa sisi mimi nitayaenzi yani uchekeshaji wa Pembe kwa kutumia maneno ambayo sio ya kumdhihaki mtu, ya ustaarabu, ya kunyoosha. Sasa vijana wa sasa hivi wanaingia kwenye comedy, unakuta matusi ni mengi kuliko ujumbe. Wanamtukana mtu. Na lazima wafate wazee waliokuwa kwenye sanaa kufata miko, waelimishwe miko ya kazi hii. So mtu anachukua simu anajirekodi, anarusha klipu, mradi naye anataka kuchekesha. Kuchekesha kuna miko yake, ndio maana tulikaa Kaole kwenye kundi tukifundishwa miko ya sanaa ili tuigize vipi. Umeona, ili tuigize vipi kwenye kazi hii ya sanaa. Naam.
Senga, kwa kumalizia, lile rungu la marehemu una historia nalo lolote, labda mna kumbukumbu lolote?
Naam. Ndio.
Maana alikuwa akilitumia sana na aliweka hapa, na nimeona Mtanga kaomba kama linawezekana liwekwe makumbusho.
Ni kweli historia nayo ninalo, ni kwamba Pembe asili yake kama mnakumbuka, alikuwa anatumia kijuba chekundu, anapiga na ile suruali yake ambayo ipo mpaka leo na zile travota zake na manati. Baadaye kuboresha mazingira kazi yake, kwa sababu alikuwa Anaigiza kwa mtu mithili ya Bushman vile, ile mtu halisi, lakini Bushman mjanja kidogo. Ndio tukabadilishana, mimi kama Bushman mzembe kidogo. Ko akaongezea rungu. Rungu alininunua miaka 90 na Tabora. Ndio toka hapo mpaka leo.
Na mimi ninaombi kwa sababu rungu ni kitu ambacho kilimtangaza marehemu Pembe. Ningeomba kwa binafsi yangu, kama alivyosema Mtanga, likakaa kwenye makumbusho kama ikiwezekana, ili vizazi na vizazi vikija tuone kama vitu vingine vilivyokaa makumbusho pale, kwamba watu wanajua walikuwa msanii fulani na alikuwa anaigiza kwa kutumia rungu hili. Kwa hiyo Wizara ya Utamaduni ama nani, waziri wetu waliangalia hili likae tu makumbusho pale, kwa sababu likikaa mtaani naweza likafanywa kuni, mtu akalichalanga likafanywa kuni, lakini likikaa hapa, kwa sababu alilipiga chata, Pembe lina chata kabisa, likikaa makumbusho pale kwenye kioo, tulikuwa tunatembelea watu na pesa inaingia kwenye serikali, watu waenda kuangalia, na kama kivutio.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, asante.
Asante.
Cheni yenu watu wengi walikuwa wanaipenda sana. Labda tuzungumze kidogo namna ambavyo ilivyokuwa mara ya mwisho, dakika zake za mwisho.
Ni kweli. Yaani hii shida imetokea mwishoni mwa mwezi ulivyokuwa unaishia. Ndio shughuli afya yake kidogo akalalamika. Ni masuala ya pressure tu. Kwa ngajua ni ile kawaida na labda imetokea tu. Akahudumiwa masaa machache tu akamruhusu, akaendelea kumfanyia uangalizi, anaenda na ripoti na nini. Ikaenda bahati mbaya tena ikashuka. Ilivyoshuka ikashuka sana ambayo sio nzuri. Madaktari wakamhangaikia tena, wakamweka sawa. Tukaenda enda kwa akabaki aendelee kujiangalizia kidogo na familia. Ghafla tena ikapanda ikaondoka, ikapanda kwenda juu. Tukabaki tunashangaa tena inapanda tena wakati ilikuwa inashuka. Ikapanda sana, yani ile sana. Na madaktari nao wakaonyesha bidii yao, wakajitahidi kwa kweli, wakamshughulikia, aka yuko kawaida sasa. Kwa kulikuwa na ule uangalizi sasa kwamba kipindi kumbe ana pressure sasa, kwa anamwangalia ili kumtibu na nini. Kwa katika hali ya uangalizi tena ghafla ikabadilika sasa tena. Ndio ikaja juu zaidi ya juu. Ndio mpaka umauti wake ukamkuta.
Pole sana.
Asante.
Ukaribu wenu dakika za mwisho hizo zote ulikuwa naye?
Mpaka anaaga dunia niko naye mimi, mtoto wake, mkewe na mdogo wake. Niko naye kabisa hivi na daktari.
Kuna neno lolote au kuna kitu chochote alikuwa anaongea au kuna namna yote alikuwa anaiona hili alikuwa anauona mwisho wake labda kwa kuzungumza, kwa kuongea naye?
Hapana, hiyo unajua umri wake kidogo uligota 60 na zaidi.